Bwana Machange Junior, hebu tueleze kuelekea kwa mchezo wa leo, pengine unautizamaje? Dakika chache zimesalia kuelekea katika Mzizima Dabi ya madabi ya Dar es Salaam.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu eh. Mechi ya jana Simba imeenda vizuri kama ambavyo tulizungumza na Simba awali, lakini leo pia tunapata nafasi ya kuzungumzia mechi ya Azam na Yanga ambao Yanga ni wenyeji wa hii mechi, lakini mechi hii inachezwa katika uwanja wa Chamazi Complex, na kama umemsikia msemaji wa klabu ya Yanga amewaambia mashabiki wao wajae ili waweze kufanya ule uwanja kuwa ni mali yao kwa siku ya leo, kwa sababu wao ndio ambao wako nyumbani kikanuni, lakini kiuhalisia Azam ndo wako nyumbani na ni uwanja wa Azam Complex, na mechi itapigwa pale majira ya saa 12 jioni ya leo. Kwa kawaida ukiangalia kwamba kwenye msimamo wa ligi Yanga anaongoza na pointi 24, ambapo anayemfuata sasa hivi ni Simba na pointi 22 baada ya kushinda mchezo wake wa jana, na Simba anakuwa amecheza michezo 9 na Yanga anakuwa amecheza michezo 8, lakini anayemfuata hapo chini anakuwa ni Gate na ni Fountain, I mean Singida Black Stars. Alafu nafasi ya 4 inashikiliwa na Azam ambaye amecheza michezo 9 ana pointi 18. Mchezo wa leo akicheza utakuwa ni mchezo wa 10. Matokeo ya leo ni muhimu sana kwa Azam kwa sababu anataka kusogea pale juu ili aweze kujisimika vizuri kwenye zile nafasi tatu bora za juu. Kwa uhalisia leo Mwalimu Gamondi anakwenda kuingia na mfumo ambao mara nyingi mimi nasema ni mwalimu ambaye anakuja na surprise kila wakati. Kama mechi iliyopita na Singida Black Stars, kama uliona kwamba aliweza kumchezesha Dennis Nkane Wonder Kid katika upande ambao kwenye mbao ndefu Kibwana Shomari tayari alikuwepo. Kwa watu wengi wanajiuliza kwa nini Dennis Nkane, lakini bwana mdogo alideliver na akampa mwalimu kile anachokitaka, akamsifia na mwalimu akazungumza akasema ameenjoy performance yake na kile alichomwagiza kufanya ndicho anaenda kufanya, japokuwa kuona upande wake kulikuwa na mabeki wawili ambao ni kwa uhalisia ni mabeki wa upande ule. Sasa tuje katika mechi ya leo, Azam wamejidhatiti kwa sababu hawataki kuonekana wao ni wateja kwa Yanga. Kwa mechi ya leo itakuwa bora sana kwa sababu Azam wana wachezaji ambao wanaweza wakawapa hicho ambacho nakitaka. Kwa mfano ukiwazungumzia watu kama wakina Sadun ambaye alikuwa national team lakini Azam aliomba na amerudi kajiunga na wenzake, lakini kuna wakina Jibril Sila, kuna wakina Mtasingwa, kuna wakina Akaminko, kuna wakina
Faisal.
Faisal. Yani hizi zote ni baadhi ya product ambazo zinakwenda kuonyesha kwamba Azam wana kitu. Lakini jambo zuri na la kufurahisha zaidi, kipa namba 1 wa Azam amerudi, Hussein yule ambaye alikuwa amepata majeraha, kwa hiyo atakuwa amerudi na atakaa katika, naamini kwa pressure ya mechi kama ya leo, sidhani kama watakuwa na option ya kwenda na yule kipa ambaye ni chaguo ni nafasi ya pili, ambaye kama Mada akirudi katika utimamu wake wa mwili, yule kipa ambaye anadaka sasa hivi atakuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo sidhani kama katika mechi kubwa kama hii kocha wa Azam ataweza kwenda kurisk kwenda na kijana mdogo kama yule. Lakini burudani ambayo naitegemea kuipata leo ni kwenye midfield ambapo atakuwepo Khalid Aucho, lakini pia atakuwepo mwalimu ambaye atapenda kumwanzisha kati ya Duke Abuya, Khalid Aucho ama Mudathir Yahya. Basi kuna Sure Boy pale katikati, lakini pia Akaminko amekuwa muda mrefu sana, kina Mtasingwa pale katikati. Kuna product fulani ambayo yani kuna kitu fulani pale katikati leo wapenda soka tutaenjoy sana kuiangalia. Kwa hiyo quality bado naweza nikasema ndio ambayo itakwenda kuamua kwenye mechi ya leo, kwa sababu wote wawili wana hizo weight za wachezaji ambao wanaweza wakapishana. Nadhani kama katika mechi ya fainali uliona ni quality ya Yanga aliamua yale matokeo ambayo yalitokea. Na naona leo Prince Dube akienda kujisimika kwenye utawala wake, kwenye uwanja wake ambao anaofahamu vizuri kabisa, kwa sababu amekuwa na muendelezo mzuri nje ya kwamba hafungi, lakini kuna movement ambazo unaziona zinawasaidia hawa viungo ambao wako nyuma kufanya maamuzi magumu ambao wanawapatia magoli. Kwa hiyo na kwenda kuiona safu ya Azam ya ulinzi ikienda kujidhihirisha ubora wake, kwa sababu inakwenda kukutana na viungo na washambuliaji ambao muda wote wanataka kukaa kwenye lango lako na kukulazimisha kufanya kitu ambacho kitakugharimu baadaye, kama mechi iliyopita ya Yanga pamoja na Singida Black Stars. Walikuwa na performance nzuri, lakini quality ya individual, mchezaji mmoja mmoja, mara nyingi ndio inakwenda kuamua kwenye mechi kama hizi, na ndicho ambacho nakiona kinakwenda kutokea kwenye mechi hii ambayo Azam anakwenda kucheza na Yanga. Quality ya mchezaji mmoja mmoja itakwenda kuamua nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye mechi hii, kwa sababu ukiangalia quality ya Faisal, Inaweza kwenda kuwasumbua defensive Yanga. Lakini sasa ukija upande wa pili huku tayari kuna watu tofauti tofauti. Jibril Sillah namna anavyopanda na kushuka. Leo sioni mwalimu Gamondi akimwamini Nkane kwamba Nkane akae upande ambao Jibril Sillah atakuja. Sioni hicho kitu kikitokea. Naamini leo kutakuwa na maingizo mapya, lakini pia updates ambazo tumezipata kutoka kwa wasemaji wa hizi club zote mbili. Chadrack Boka, Isaka bado anaonekana alipata majeraha ya kawaida na alishaanza kufanya mazoezi pia na wenzake, kwa kuna uwezekano pia akawepo. Lakini pia Kibabage naye hakupata majeraha ambayo yangemfanya kwamba ashindwe kucheza, kwa hiyo naye karudi uwanjani tayari kwa ajili ya maandalizi ya mechi hii. Kwa unaweza kuona Yanga bado zile quality zote ambazo zinatakiwa zipo. Hapo sijamzungumzia Clatous Chota Chama, Pacome Pedro Zouzoua, sijamzungumzia Stephane Aziz Ki. Wote hizi sasa hawa unakuta sasa hivi Gamondi ni kama zile mechi ambazo kwake ni ngumu, anaamua kutumia silaha zake za kivita zote kwa wakati mmoja. Kwa mfano mechi iliyopita Pacome alianza, Aziz Ki alianza, Chama naye alianza. Hawa wachezaji watatu wote kuwa nao, na ina maana aliyemwamini Duke Abuya, ina maana leo anaweza akasema leo namwamini hapa katikati Mudathiri haya basi pamoja na Aucho, lakini nitaua winga moja, nitamweka nani huyu Max Mpia Nzengeli, kwa sababu yule ndo punda wa Gamondi. Yaani ile ndo engine ya Gamondi anayoitegemea kwenye mechi ngumu. Lakini pia akaamua okay, kwa sababu nimeua upande huu mmoja, na maana hapa anaweka Pacome Pedro Zouzoua, inaweka Stephane Aziz Ki, namweka na Clatous Chota Chama, wote wakae pale juu, alafu juu yao anamweka mtu kama Prince Dube au anamweka mtu kama Jane Otos Baleke, namweka Mzize Clement. Wote wanaweza kukupa kitu kwa sababu tayari una quality ya wachezaji ambayo inawalazimisha midfield ya Azam kufanya makosa. Unaweza kuangalia depth ya hawa hichi kikosi cha Yanga kuanzia hapa kwenye backline kuja juu, unakutana na Aucho, unakutana na Mudathiri, then unakutana na mtu kama Max Mpia Nzengeli, unakutana na Pacome Pedro Zouzoua, unakutana na Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama, unamalizia kule juu na mtu kama Dube. Unaweza kuona hii quality yote ambayo imesheheni hapa nyuma, lazima tu ikulazimisha kufanya kitu ambacho ni lazima ufanye mistake ili uweze kuadhibu. Lakini pia sio kwamba Azam ni wadhaifu hivyo, sio kwamba Azam hawana hizo quality, wanazo quality hizo. Kuna yule midfield anaitwa Meza, lakini pia kuna striker wao kutoka Colombia anafanya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia. Hata katika mechi iliyopita uliona vilifanyika vitu vingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kubwa kuliko yote kwamba ninatarajia kukutana na mechi moja bora sana kama ambavyo nilisema katika mechi ya Singida Black Stars pamoja na Yanga. Leo pia Yanga wanakwenda kukutana na game nyingine tough. Na hili ndilo ambalo nataka niliweke sawa. Yanga akifanikiwa kupata matokeo leo, Yanga akifanikiwa kupata matokeo leo, anaweza akatangaza ubingwa mapema sana msimu huu. Hii ni mechi kwa Yanga itakuwa ni ya 9, kwa Azam itakuwa ni mechi ya 10. Simuoni mtu ambaye ataweza kwenda kumzuia Yanga kutangaza ubingwa mapema kama akipata matokeo leo. Na matokeo ambayo ninazungumzia leo ni yale matokeo ya kushinda, kupata pointi 3. Ina maana akipata pointi 3 leo tayari anakuwa amesha beat wale, mimi naweza nikasema wale cream ya ligi yote, kwa sababu Singida tayari ameshamalizana naye, Azam atakuwa ameshamalizana naye, Simba Sports Club mtani wake atakuwa ameshamalizana naye. Na unaweza ukaniambia ni nani ambaye anaweza akawa kama option sasa aende akamzuia Yanga? Huwezi kumtuma Ken Gold akamzuia Yanga, huwezi kumtuma labda KMC akamzuia Yanga, kwa sababu wote wameshapita huko. Kwa hiyo tunaangalia zile top cream team, zile tunaita first class team kwenye ligi yetu. Kama umefanikiwa zote kutembea nazo zote, ina maana tayari umeshatengeneza mazingira ya kufanya wewe uweze kufika katika kiwango fulani ambacho hauwezi kukibid tena, ama mtu mwingine aje kubid. Kwa hiyo akifanikiwa kutoka hapa na akapata pointi zote 9, na mimi nimeshasema kama mara mbili nimekutana na waandishi wa habari kadhaa, nimewaambia Yanga akiokota pointi zote 9 katika hizi mechi tatu ambazo zimefuatana, kuanzia ile ya Simba nikazungumzia Azam, lakini pia nikasema ni ya Singida. Ukiona amefanikiwa kuokota pointi zote tatu, zote 9, ina maana ana uwezekano mkubwa sana msimu huu Yanga akatangaza ubingwa mapema sana, na kama akiendelea na hii tendency yake ya kupata matokeo katika kila mechi. Unajua watu wanasema Yanga imeshuka kiwango, lakini ni comparison ambayo anafanya Yanga against Yanga. Yanga msimu uliopita kupata goli 5, goli 6, goli 7, goli 4, goli 3, lakini Yanga msimu huu kwa sababu imechoka, naweza nikasema hivyo. Sio kwamba imechoka kwa maana ya kwamba wachezaji wengi wana fatigue kwa sababu wametumika muda mrefu. Kwa hiyo ina maana hata tempa yao wachezaji kidogo inakuwa iko ya chini mpaka wageni momentum haraka.
Na kwa sababu hiyo basi wanafika sehemu wanaenda wanaamua kupata matokeo hata kama ni madogo, kupata goli moja, lakini pointi tatu kwao ni muhimu zaidi. Kwa unaweza kuona okay, Yanga imechoka, lakini ukiangalia Yanga ambayo umesema imechoka haija concede goli hata moja. Yanga hii ambayo unasema imechoka haijafungwa mechi hata moja. Yanga hii unaona hivi inaongoza ligi na imewapiga majanti wote ambao wanaonekana kwenye ligi, ndio wanakutana na Azam. Kwa hiyo hii ambayo mnasema imechoka unaifananisha na nini? Kwa hiyo Azam anakwenda kukutana na tough match, lakini pia haitakuwa mechi nyepesi na rahisi kwa Yanga. Itakuwa mechi moja tough na itakuwa ni moja ya mechi ambayo kama nilivyosema ya Singida itakuwa ni miongoni mwa mechi bora za ligi kuu katika msimu huu, hii mechi, kwa sababu Azam hawezi kukubali kufikia kupata kuonekana ni mteja kwa Yanga. Kwa lazima atapambana. Lakini namuona pia Faisal akionyesha kile kitu, maana mara nyingi anapokutana na hizi timu kubwa ndio ile morali yake ya ku showcase talent yake inakuwa kubwa. Lakini pia kuna watu kama Ismail Kada nani, no, anaitwa nani? Kuna mtu kama nani huyu striker ambaye alikuwa timu ya taifa akamuita akarudi hapa kuja kuisaidia timu na waliandika barua TFF, amerudi. Kwa hiyo ukiangalia yule Mzanzibari, kuna vitu fulani ambavyo Azam wamevidhamiria kukifanya kwenye mechi ya leo. Ndio maana ukiona mpaka timu inaamua kumuhitaji mchezaji wao kwa ajili ya mechi fulani husika, ina maana hiyo mechi wameichukulia kwa weight fulani ambayo ni kubwa zaidi. Seidung alikuwa timu ya taifa, wamemuita, amekuja kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba pale kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo Faisal ata showcase talent yake, ni moja ya wachezaji bora sana kwenye ligi yetu Tanzania. Yaani unaweza ukazungumza mambo mengi, lakini huwezi kumwacha Faisal kama mchezaji ambaye ni wa kawaida. Ni weight kubwa ya wachezaji na nani vizuri, basi anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi.
Katika kuelekea kwa mchezo huo, dakika chache zimesalia, pengine yupi ana pressure zaidi ukitazama kati ya Yanga ambao ni wenyeji na Azam FC ambao ni wageni kwa mchezo huu, ingawa mchezo unachezeka Azam Complex?
Yanga anaingia kama mtu ambaye tayari shapata matokeo kwa Azam kwenye fainali. Kwa hiyo mtu ambaye anaingia akiwa na pressure ni Azam. Na mechi hii itakuwa ngumu sana ama itakuwa nzuri sana na yenye pressure sana kama Azam akitanguliwa. Lakini pia naona mechi ikibadilika sana kama Yanga akitanguliwa. Kwa sababu wana katabia fulani ambako ni kama hawapendi kufungwa, hasa Diarra huwa hapendi kabisa kufungwa. Kwa kuna tension fulani inatengenezwa kwenye mechi na mechi inaweza kuwa nzuri. Japokuwa Azam akichanga karata zake vizuri anaweza kupata matokeo, na anaweza kupata matokeo hata matokeo ambayo yanaweza kuwashangaza watu wengi zaidi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, ni namna tu ambavyo Azam watajichanga karata zao na namna ambavyo Azam wataamua kufanya kitu ili kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakifanya kinakwenda kuwapa matokeo ambayo ni matokeo chanya. Lakini itakuwa ni moja ya mchezo bora na mchezo mzuri na mchezo ambao utakuwa ni wa kuvutia, hasa zile dakika 15 za mwanzo za kipindi cha kwanza, alafu dakika 10 za mwisho, alafu dakika 15 za kipindi cha pili na dakika zile 5 za kumalizia mchezo kule mwisho. Kwa hiyo ambaye ataweza kuwa na quality, ina maana individual quality itakwenda kuamua kwenye mechi. Talent ya timu kama timu, of course ukiangalia Yanga weight yao ni kubwa, lakini Azam pia wana zile individuals talent ambazo zinaweza kuwasaidia wakapata pia matokeo.
Faisali, katika mchezo wa mwisho wakati Yanga wanapata matokeo kwa Mkapa Dar es Salaam, kama nakumbuka vizuri, yeye ndo alitangulia kuwazaba Yanga. Baadaye akainua ishara fulani ya mikono kuwaziba kinywa kwamba nyinyi si lolote si chochote. Tutegemee leo Faisali anaweza akafunga, na kama atafunga huenda akaenda na ishara ile ile ambayo ilikuwa baadaye ikawa dhahama kwelikweli pale kwa Mkapa Dar es Salaam.
Kwanza mimi nafurahi sana Faisal anachokifanya. Anajaribu ku prove watu kwamba yeye ni talent, yeye ni mchezaji mkubwa na ana uwezo wa kufanya chochote akikutana na timu yoyote. Changamoto ni moja tu, namna ambavyo mashabiki wanaliperceive hilo jambo, wanalichukulia hilo jambo. Lakini kwa anachokifanya it is one of the best, kwa sababu ni mchezaji, ana uwezo wa kufanya chochote kile. Lakini sioni Faisal leo akiwa huru, kwa sababu threat ya Yanga yote iko miguuni kwa Faisal. Kwa hiyo lazima wanatengenezewa tu mfumo ambao utamlazimisha kufanya baadhi ya mambo ambayo yatawagharimu Yanga. Japokuwa he is very smart, he is very talented, anaweza akafanya chochote wakati wowote pale ambapo anahitajika kufanya hivyo.
Kikubwa sasa ni kuangalia hichi ambacho anakwenda kukifanya kina threat kubwa kiasi gani, na wao wenyewe sasa na kile ambacho na mfumo ambao wameutengeneza, namna gani ambavyo utaweza kumaccommodate yeye, ndicho ambacho kitaweza kufanya nini kuonekana. Na uwezo huo Faisal nao, akiamua kufanya jambo anaweza. Hata ile goli la mechi iliyopita walikutana against Yanga, ule ulikuwa ni uwezo binafsi wa mtu na namna ambavyo yeye mwenyewe aliweza. Ndio nakwambia mechi ya leo nje ya kikosi na timu kwa ujumla, individual talents ndio itakwenda kuamua mechi ya leo. Anaweza akatokea mtu mmoja kama ambavyo tokea Pacome kwenye mechi ya Singida, akaangalia weakness zao ziko wapi, Metacha umekaa wapi, akaicave upande wa kule juu kabisa, Metacha anapiga magoti, goli 1-0, Yanga pointi 3, mechi imeisha. Yanga wanaondoka na kujipanga na mechi nyingine. Kwa hiyo individual talent ndio itakwenda kuamua mechi ya leo. Kuna kipindi kinafika mambo yote ya timu yanaisha, kurasa zote zimefunguliwa, lakini hakuna majibu pande zote mbili. Anatokea mchezaji mmoja sasa anaamua kuibeba timu mabegani mwake na kuamua sasa nakwenda kufanya kitu mimi kama mimi, mimi kama Pacome, mimi kama Aziz Ki, mimi kama Faisal, mimi kama Saidun, mimi kama Sila Jibril, mimi kama mimi nakwenda kuibeba timu sasa mabegani kwangu. Ndio nakuta mtu anaamua kudrive mpira, anaingia mpaka kwenye boksi, anakwatuliwa penati, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nategemea kuona vitu vingi, lakini pia nategemea kuona game moja tough, kwa sababu Azam wanajua Yanga ametoka kwenye game ngumu na amegongwa gongwa sana. Kwa vyovyote vile hatataka tena kugongana gongana sana. Kwa Azam watakuja wakiwa tough. Na hiyo kazi naona akiifanya huyu midfielder wao tunamuita Jakaman, ambaye ndo kazi ambayo anaipenda kuifanya mara nyingi. Akaminko anaweza kuifanya hiyo kazi vizuri tu na ana uwezo wa kutuliza kwenye midfield. Kumbuka kuna possibility, sina uhakika sana, lakini nahisi kama Aucho amepata kadi 3 za njano mfululizo. Kama ndivyo ambavyo ipo, na maana mechi ya leo Aucho anaweza akaikosa. Kama mahesabu yako hivyo ambavyo nafikiria. Kuna mechi kama 2 au 3 mfululizo hapa Aucho amepata kadi za njano. Ya tatu ilikuwa ni hii hapa, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia Aucho akakosekana. Kwa hiyo najaribu kuona pale kwenye midfield kutakuwaje. Kwa hiyo itakuwa mechi moja bora sana, lakini mechi ambayo lazima itawalazimisha watu kugusana, na Yanga hawatapenda kugusana kwa sababu wanajua wana mechi nyingi, lakini pia wametoka kwenye mechi ngumu. Ndio maana walipofika watu wakaanza kufanya recovery, jana wakafanya mazoezi kwa maelezo ya msemaji wao, leo wanaingia kwenye mechi. Kocha wa Azam bado ndo amepewa timu, hana muda mrefu. Kwa hiyo bado hatuwezi kusema kwamba mbinu zake zinatisha kwa sababu hatujawahi kukutana naye katika mikiki tofauti tofauti. Mechi ya mwisho Azam alikutana nao, alikuwa na kocha wake ambaye alikuwa amepewa timu kocha mwingine huyu mpya pamoja na kabineti yake. Kwa hiyo Yanga anakwenda kukutana na Azam ambayo haifahamu kwa maana ya technique za mwalimu, lakini tayari ameshawaona wakicheza na timu kadhaa. Lakini kumbuka kuna kitabu ambacho mwalimu huwa akifungui. Hatujawahi kukutana naye katika mikiki tofauti tofauti. Mechi ya mwisho Azam alikutana nao, alikuwa na kocha wake ambaye alikuwa amepewa timu kocha mwingine huyu mpya pamoja na kabineti yake. Kwa hiyo Yanga anakwenda kukutana na Azam ambayo haifahamu kwa maana ya technique za mwalimu, lakini tayari ameshawaona wakicheza na timu kadhaa. Lakini kumbuka kuna kitabu ambacho mwalimu huwa akifungui mpaka pale anapokutana na timu ile ambayo ina sasa hapa nakwenda kufungua kile kitabu changu cha siri zangu za ndani. Utakuta unakutana na Simba, unakutana na Yanga, unakutana labda na Singida, Singida Black Stars, unafungua kile kitabu chako. Kwa hiyo Yanga anaweza akawa anakutana na Azam ambayo hiyo itakuja na mbinu gani, lakini Azam anakutana na Yanga ambaye Gamondi anajulikana, okay, atafanya hichi, atafanya hichi, atafanya hichi, lakini pia Gamondi ni full of surprise. Unaweza ukasema leo katikati atacheza fulani, alafu akamweka tu mtu ambaye anamuaminisha kwamba wewe sikiliza, hapa kwenye midfield leo nataka pachafuke kweli kweli. Mtu kama Andambwile anambia kijana wangu, naamini hapa kwenye shimo nataka pachafuke. Yaani tukitoka Azam Complex hapa pamechimbika. Hiyo falsafa alikuwa nao kocha mmoja wa Uingereza anaitwa Sir Alex Ferguson. Anamtoa kiungo bora duniani kipindi hicho, Paul Scholes, anamuita bench, alafu anamuinua kijana mmoja kutoka Brazil, Anderson, mtu ambaye ni katika dunia ya mpira hayupo kabisa, yani bado ni mdogo, lakini anamuaminisha kwamba pale kwenye midfield nataka ukafanye kitu. Anamtoa Wayne Rooney kipindi hicho yuko kwenye peak, yuko kwenye moto, anamuinua kijana mmoja Macheda, anamwambia kijana nenda kamalize kule mbele. Anamtoa Luis Nani, anamuingiza Januzaj. Yaani hizi zote ni namna gani ambavyo mwalimu anaweza kuwaaminisha wachezaji na namna ambavyo wameona kwenye training ground kile ambacho anaweza kudeliver. Kwa hiyo wachezaji pia wanakuwa na morale kama ambacho amekifanya Nkane.
Nani alijua kama Nkane anaweza kucheza mbavu ya pembeni kwa staili ambayo amecheza? Na amezima vizuri kweli kweli. Nakumbuka upande ule kulikuwa na mabeki ambao kwa uhalisia kazi zao ni kupanda na kushuka na ndo namba yao asilia. Lakini mwisho wa siku hakuna hata mmoja ambaye ameleta madhara. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ana uwezo wa kufanya hivyo na ana uwezo wa kuaminisha kwamba unaweza ukacheza na wewe ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kaa hapa. Unaona, unakumbuka hata kipindi kile Aucho amekosekana kwenye timu ya mechi ya nani ya Mamelodi Sundowns. Alimchukua nani Nungunungu Jonas Mkude akamkatia kipande tu, wewe hakikisha kwamba wewe Mokwena huyu unammiliki tu vizuri hapa katikati, pawe na utulivu na amani.
Jonas Mkude.
Ndio kazi kubwa aliyofanya. Kwa hiyo Mkude alikuwa anatembea tu miguu 12, miguu 12, miguu 12, 12 au miguu 6 6, yani alipewa jukumu lake mama. Kwa hiyo inawezekana pia hata leo anaweza kukosekana Aucho, lakini ikaja surprise nyingine, ukaanza kujiza kumbe kuna mtu mwingine ambaye anaweza cover nafasi ya Aucho. Kumbe sio kweli, ni mwalimu tu ambavyo ana. Kwa hiyo Gamondi is full of surprise, ni full of ni talent ya mpira, ni brain ya mpira sasa hivi, namna ambavyo anaendesha timu yake akisaidiana na mwalimu wake msaidizi. Kwa hiyo unakuta ile timu inakuwa tayari. Kwa hiyo Yanga anakwenda kukutana na Azam ambayo anaweza asijue 100% mwalimu wa Azam leo atakujaje. Lakini mwalimu wa Azam ana advantage, anajua Yanga atakuja kuja vipi. Kwa hiyo ni mechi bora, mechi ambayo inaweza kawa inavutia sana, lakini pia inaweza kawa ni miongoni mwa mechi bora sana ambayo tunaweza kuhesabia katika msimu huu.
Kwa hiyo unaweka 50-50.
Kwangu mimi bado ni 50-50, lakini quality inaweza ikaamua. Individual quality, quality ya mchezaji.